Game ya muziki wa Bongo Flava ni kama imechangamka hivi, na huku mtandaoni mijadala imekuwa mingi sana, na haswa ni kuhusiana na kolabo mbili ambazo zimetoka hivi karibuni ambazo zimekuwa mjadala zinazohusisha team A na team B. Yaani nikimaanisha kwamba kuna kolabo ya Alikiba ambayo amemshirikisha Marioo ambayo imepewa ni Team Kiba, yani ile Kings Music na Bad Nation. Alafu huku kuna kolabo nyingine ambayo ni ya Jux aliyomshirikisha Diamond, yani Jux pamoja, yani African Boy pamoja na WCB. Sasa hiyo ni kitu ambayo imekuwa na mijadala, minong'ono, vitu vingi sana mtandaoni, watu wanashindanisha kuhusiana na ngoma hizo mbili ambazo zimetoka, ya Jux lakini huku ya Alikiba ikiwa inaitwa Sumu. Sasa mijadala hiyo imeenda sana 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 sana, wengine wanasema huu mkali, huu sio mkali, huu hivi. Sasa wenyewe wasanii pia wamekuwa wakifanya vitu ambavyo watu wamehisi kwamba labda kama wanashindana ama kuna battle fulani. Utakumbuka siku ya kwanza wakati unatambulisha wimbo Alikiba ilifanyika party fulani hivi simple ya watu kusikiliza huo wimbo na ilifanyika Mbezi Beach. Sasa ile party baada ya kufanyika pale, kesho yake ikafanyika interview kubwa tu. Kwanza ilifanyika kwa waandishi wa habari wa online pamoja na media nyingine, afu kesho yake ikaja kufanyika kupitia kipindi cha XXL kubwa kuliko, yani ikawa ya kitofauti. Na baada ya pale wakaja leo wakaonekana kwenye party moja hivi maarufu inafahamika kama Hello Jua, ambayo inafanyikaga alfajiri, yani ile alfajiri kabisa mpaka asubuhi fulani hivi inaitwa Hello Jua, watu wanapati asubuhi. Sasa Alikiba alikuwepo pale na Team Bad Nation, Marioo na wengine wakina Chino Wanaman ambao wote walipati kwa pamoja. Na baada ya hapo hao hao wakatoka wakaenda kwenye yacht party ambayo ilikuwa ni ya kusherehekea birthday ya Paula. Unajua leo Paula amezaliwa. Sasa kule kwenye yacht party kuna vitu vingi viliendelea ambapo Alikiba na Marioo waliungana kwa pamoja wakaenda pale kwa ajili ya hivyo tu. Sababu tunajua sasa hivi Marioo yuko na Paula. Kwa basi na Alikiba akaenda kushow love. Sasa wakati hayo yanaendelea, wao pia upande ule mwingine ambao ni Jux pamoja na Diamond wakatangaza kwamba usiku wa leo kutakuwa kuna private house party ambayo hiyo ni kwa ajili ya waalikwa tu, ambayo itafanyika na yenyewe maeneo ya Mbezi. Umeona? Sasa watu wakaanza kushindanisha wako kwenye yacht au usiku wanapati. Noma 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 sana. Sasa watu wakawa wanaendelea kujadili huko mtandaoni, huku akihusisha huku, huku akileta hivi na vuguvugu la namna hiyo. Sasa wakati Diamond akiposti kuhusiana na hiyo party na nini, akaposti ujumbe mwingine ambao ukaonekana ni kijembe ama ni dongo kwa upande wa pili, kwa sababu aliposti cover, aliposti posti fulani ambayo inaonyesha wimbo huo ukiwa YouTube ukiwa trending namba 1, huku ukiwa na views zaidi ya 718,000, na kwa sema ya kwamba nawakumbusha tu hii inayowatoa jasho kwa namba 1 hapo ni Enjoy Audio tu, haina interview wala mapati mfululu, ndio kwanza pati yake inafanywa leo, chupa liko kwa njia. Umeona, huyo ni Diamond baada ya kuposti hivyo. Sasa yeye Alikiba naye akaja akaposti kwenye Twitter akasema mapati mfululu kama asemavyo bwana mdogo, kwa hivyo yanaendelea baadaye at Element, akitaja Element sehemu ya kiwanja ambacho chakula bata, ambapo siku ya leo Alikiba atakuwepo pale na yeye kwa ajili ya kuburudika. So wakati Diamond wako kwenye private house party, ya Alikiba iko Element anakiamsha kuhusiana na huu wimbo mpya, lakini pia na vitu vingine. Sio ni mijadala ambayo ipo huku mtandaoni, na hii jibizana imeendelea kuamshaamsha, kwani ukifuatilia huko YouTube utaona kabisa kwamba mpaka sasa hivi wimbo ambao ameuachilia Alikiba, ukitazama audio pamoja na video imetoka siku moja iliyopita ambapo Alikiba amemshirikisha Marioo, una views usiopungua 500,000 na, yani una views zaidi ya 500,000 na, umeona. Wakati huo huo ukija ukifuatilia wimbo wa Enjoy wa kwake Jux ambao Diamond ameshirikishwa, audio yake achana na video, tayari uko YouTube una zaidi ya views 800,000, umeona, na ukiwa umetoka tu siku moja, na hiyo ni audio tu. So hii ni mijadala inaendelea, ni vitu ambavyo viko kwa sasa hivi kuhusiana na Diamond Platnumz, Alikiba, lakini pia Jux pamoja na Marioo akiwa wamechanganywa huko katikati. Mtazamo wako ni upi? Ngoma gani ni kali? Ipi umeikubali? Ipi umeisikiliza sana? Drop comment yako hapo chini na sisi baadaye tutakuja kucheki nazo.